Namwona mtu anakatwa kichwa. Uliwahi pigwa na mme wako? Naona herufi O. Uliwahi pigwa na mme wako vibaya kidogo, I mean sijui ni mume au ni mtu uliohusiana naye, akujeruhi vibaya, alikuwa anakupigia panga, ila alikuwa ameligeuza.
Niongee.
Ilitokana na taarifa alizopewa kuhusiana na wewe ambazo hazikuwa za kweli na watu fulani fulani, nisiwaseme hapo, lakini watu walio karibu na huyo mwanaume. Tangu wakati huo maisha yako ya mahusiano yamevurugika, maana ulitoka kwa huyo mwanaume yapata miaka 9 sasa, ni muda miaka 9. So umekuwa ukijaribu kuhusiana hapa katikati, bado unakuta ule mkosi unakufuata. So kwa sababu bado tunashughulikia mahusiano, Mungu yuko kazini. Na namuona mtu aliwahi pigwa na mwanaume na panga, mwanaume akiwa ameligeuza panga. Please, namhitaji huyo mtu.
Ni mimi baba, niliwahi kupigwa na mwanamume. Alikuwa anapanga na jembe.
Aha.
Ndio ilikuwa mwaka 2008, 2008.
Kodi miaka mingi imepita kweli.
Ndio baba.
Weka makofi kwa Yesu. Anga amevaa nani kama barakoa. Nani ana barakoa? Nani ametembea na barakoa hapa? Eh? Wewe na mwingine? Wewe. Nani ana barakoa? Eh? Kuna mtu alivaa barakoa ina rangi kama nyeusi. Umenielewa? Nikaona pepo anamuingia, anaenda kulala kitandani. Na hii kitanda sio cha nyumbani, cha hospitali. Sasa sijajua kwenye ile barakoa kulikuwa na nini, lakini nachojua ni kujulisha ulimwengu wa roho ni kwa roho ya mauti. Sio vibaya kuvaa barakoa, lakini alikoitoa huko alikoitoa ilikuwa imebeba. Ni ngumu sana kuelewa, lakini iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo. Eh?
Ni mimi baba.
Eh.
Wakati tunakuja, wakati tupo feli, nilinunua, walisema tuvae barakoa ili tuweze kuvuka mahali pale.
Ndio. Aha.
Nikanunua barakoa nyeusi nikavaa, ndio.
Nyeusi ukavaa.
Wakati nimevaa nikaanza kulalamika, naambia wenzangu, mbona barakoa ina harufu kali?
Aha.
Nikamwita muuzaji mmoja, nikamwambia barakoa hii harufu yake sielewi. Akasema ngoja nimuite aliyeiuza.
Aha.
Akamwita akamwambia hii harufu ya barakoa sielewi.
Sawa.
Akasema mimi sielewi, labda kwa ashi. Akasema harufu hii sio ya kawaida wala sielewi hata kidogo, inaniumiza. Nikaivuta barakoa nikaivuta kidevuni.
Jesus, uliniambia haya mambo.
Hapana.
Weka makofi kwa Yesu aliye juu. Alichinja mbuzi, damu ya mbuzi ikawa kama inakuwa damu ila ni maji. Na yule mbuzi alishindwa kumla. Kila alipokuwa anataka kuendelea kula, anasikia hali isiyo ya kawaida. Kuna mtu aliuziwa mbuzi ambaye ametengenezwa kimadawa. Na ninaona vidonda. Kuna wakati alikuwa na vidonda kwenye kinywa. Baadaye akaja kuwa na ni kama majipu, sijui ni manini kwenye mwili, yanavimba kama majipu. Yalikuwa kama 6. Okay? Namuona huyu mtu kuna kitu kimepandwa ndani ya ngozi yake. Alama sasa hivi yuko salama, akumbuke haya matukio. Kimepanda ndani ya ngozi yake. Ni roho ya nyoka ambayo aliipata akiwa ameshirikishwa huyo mbuzi. Namuona huyu mbuzi sio wa kawaida. Namuona huyu mbuzi sio wa kawaida. Ninaona 31. Ninaona 31. Sema amina. Ninaona 30 mwezi wa ngapi? Wa 12.
Kuna 31 mwezi wa 12 itakuwepo. Lakini mimi nimeiona. Nimeiona. So ni kama kulikuwa na makafara yanafanyika, na mwaka wake wote huu wameufunga tangu hiyo 31 mpaka leo, wamemfunga kabisa huyu mtu. Hakuna atakayesema anafanya kinaeleweka. Ana viatu vyekundu, na hivi viatu vilifanywa nayo uchawi, na kuna wakati aliona kitu kinapita kikaenda ndani akiwa sebuleni, ni kama kinaingia chumbani.
Baba, ni mimi. Ni mimi.
Ni wewe?
Ndio.
Nini? Eleza.
Hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 nilitoka safari.
Ndio.
Ndio wakati nimetoka safari ile kuchoka, nikawa nimenunua chakula.
Ne. Sawa.
Ndio nilinunua pamoja na hiyo mbuzi.
Ulipokula nini kitokea
Baada ya muda tu kuna hali ilikuwepo ya kujikuna mwili.
kwenye mwili? Vitu vinavimba.
Ndio. Ndio.
Jesus.
Na viatu vyekundu ninavyo baba. Viatu vyekundu ninavyo. Viatu vyekundu ninavyo.
Unavyo viatu vyekundu.
Ndio.
Huu muungu wa ng'ombe, na hii kifungo kinavunjika sasa hivi ninavyoongea. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu akawe adui wa maadui zako. Right now, upako waliokuwa na uzuia uanze kufanya kazi. Kama ulivyo mlango kwenye familia, ndugu wengi waliofungwa wakatoke kwenye hivyo vifungo. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Damu ya Yesu iende kwenye lango la familia, iende kwenye mlango wa ukoo, iende kwenye mti, iende kwa jina la Yesu Kristo. Liposatapa mantoroseteperia para. Roho wa Bwana juu yako, unatiwa mafuta, kaisaidie hiyo familia, kaisaidie hiyo familia, ukasimamishe matambiko, kafara, madhabahu, ukasimamishe mabaya kwenye familia. In the mighty name of Jesus Christ. It's happening. Inatokea, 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 inatokea. Pokea upako kwa jina la Yesu. Anointing. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema ya kinabii inaendelea. Namuona mtu amekalia vitu vigumu na vinamchoma. Vitu vigumu vinamchoma. Baadaye mifupa yake inaanza kusuguana, kwa mgongo unalika. Mgongo unalika, kwa anasikia maumivu makali sana kwenye mgongo. Na kinachoendelea ni kwamba itafika hatua ambayo hata kusimama atakuwa hawezi. Lakini sasa hivi Mungu anataka kumponya. Unajua Mungu ana spare mpaka mifupa iliyolika, anaweza kuwekea mipya.
Ni mimi baba, ndo nikikaa saa nyingine naona kama nimekalia msumari, yani nashindwa kukaa vizuri.
Jesus. Jesus. Njoo ukae hapa. Ngoja niweke kiatu changu hapa, alafu tuone ukikaa misumari hiyo. Misumari, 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 misumari. In the mighty name of Jesus Christ. Njoo ukae hapa. Hapa. Angalia kinachotokea sasa hivi. Malaika wa nguvu wameshaanza kutenda kazi. Kila mtu awe tayari. Huyu sasa hivi anaenda kuponyeka na mgongo hautakuwa na shida tena. Na sehemu aliyokuwa anakalia hata isikia hiyo hali tena. Haya ni madudu tu.
Haya ni madudu tu. Yanaondoka sasa hivi. Sasa hivi. Yes. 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 Kala. Yes, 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 yes.
Tumemwekea. Tumemwekea ili tufanye kazi. Tumemwekea kwenye kiti chake cha mjini, cha kazini, na
Yule binti pale. Kwa nini?